Machi 9 ya mwaka 2026. Asalamu alaikum, ewe unayetutazama na kutufuatilia hivi sasa, tukiwa tumeketi hapa gerezani. Kubwa hasa ni kuendelea kuyaangazia yale ambayo yanajili huko Mashariki ya Kati. Tunafahamu sasa mzozo umeendelea kushika hatamu. Leo takriban ni siku ya 9 toka Irani ianze kujibu mashambulizi, na mnamo Machi 8 ya mwaka 2026 walimtangaza rasmi mtoto wa Ayatollah Ali Khamenei kuwa mrithi wa nafasi ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Irani. Imezua hisia tofauti na kuibua maoni tofauti tofauti kufuatia yanayoendelea hivi sasa huko nchini Iran. Nipo na wadau mbalimbali hapa gerezani, na kubwa hasa tunatamani kusikia yapi maoni yao kufuatia haya yanayoendelea hivi sasa. Mkono wangu wa kuume nipo na Abdul Karim Ramadhani, atakwenda kutuangazia katika yale ambayo tutaenda kuangazia katika yale ambayo yanaendelea kujili huko Mashariki ya Kati kwa hivi sasa. Kwanza nijue hali yako iko vipi maalim?
Nashukuru. Mimi hali yangu ni mzima wa afya, Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa? Swaumu inapanda vizuri?
Alhamdulillah.
Tuna chungu cha ngapi leo?
Leo kama kawaida chungu cha 9. 19.
19. Oh, kumradhi, alitaka kuteleza, ulimi hauna mfupa. Leo tuna 19, si ndivyo?
19.
Naam, umekuwa ukifuatilia yanayoendelea Mashariki ya Kati kimhusisha Iran, kimhusisha Muisrael pamoja na taifa ambalo ni mshirika wa Israel ambaye ni Marekani. Pengine tujielekeze moja kwa moja kutangazwa kwa kiongozi mkuu ndani ya taifa la Iran. Unadhani kunaibua hisia zipi kwa wale ambao wanamshambulia Iran?
Pengine hii vita uhalisia wake tunaangalia katika pande mbili, na pengine kila mtu anazungumza katika pande ambayo yeye anaisimamia, pengine ni katika mapenzi ya kiitikadi, wengine pengine katika ushabiki. Lakini tukiangalia katika hali ya ujumla, kuteuliwa kwa kiongozi mpya wa Irani ambaye ni kama mbeba maono wa Irani, Mojtaba Khamenei, kunaweza kukawa kuna taswira mpya. Inategemea taswira mpya kwa maana ya geopolitics, kwa maana jiografia ya kisiasa kwa Mashariki ya Kati na katika dunia kwa ujumla. Kwa sababu jambo la kwanza, msimamo ambao tuliokuwa tunaufahamu wa Irani wa miaka yote, ambaye ni baba yake mtangulizi ambaye marehemu, Mungu amrehemu kwa aliko, lakini katika msimamo ambao amekuwa akiusimamia baba yake miaka yote dahari na dahari, ni kwamba Irani wao kama Washia walijichagulia fatwa ya kidini kwamba sisi hatutaki kutengeneza silaha za nyuklia kwa kuwa ni haramu. Walijiharamishia wao kwa fatwa ya kidini, lakini tunafahamu kwamba wa Magharibi wanajua, wanasema baada ya kuingia mkataba wa nyuklia na Irani mwaka 2019, mtakumbuka kipindi cha utawala wa Obama mfanyika ule mkataba ule JCPOA. Lakini ule mkataba baada ya kuingia Marekani na Iran na wale wajumbe waliokuwa wanawasimamia, ilitokea kauli ya mtangulizi wa kiongozi wa sasa, alisema Magharibi wanafahamu vizuri ya kwamba sisi tungetaka kumiliki silaha za nyuklia tungeweza kumiliki, lakini kwa kuwa tumejichagulia fatwa yetu ya kidini, sisi kama Washia tumeamua kusema kumiliki silaha za nyuklia ni haramu kwa kuwa kuna hatarisha usalama wa dunia kwa ujumla. Waliamua hivyo Yani kiongozi mkuu wa Irani alibeba maono yale.
Wairani wenyewe hao.
Sasa na tukiangalia Irani ni mjumbe na ni mwanachama wa mkataba wa NPT, Nuclear Non-Proliferation Treaty, kwamba nchi wanachama mwaka 67 takriban, nchi wanachama wote walikubaliana kwamba walau tufike dunia hiyo, alhamdulillah, pale ambapo hatutaweza kumiliki silaha za nyuklia tukaziteketeza kabisa, dunia ikawa salama, dunia rafiki kwa ajili ya watu kuishi na ustawi. Lakini sasa Irani amejikomiti, ameingia kwenye NPT, amepiga saini kwamba silaha za nyuklia hazifai, na msimamo wa kiongozi mkuu ulikuwa ni huo, na tunaona wa silaha za nyuklia.
utengenezaji
Na ule mkataba wa JCPOA ulikuwa umembana Irani kumlegezea, kumuondolea vikwazo vya uchumi na katika makubaliano ya kwamba kwa kuwa Irani wakaona hii ni fursa, mtatulegezea, mtatuondolea vikwazo, lakini kwa kuwa mnaondoa vikwazo sawa, na sisi fatwa yetu ya kidini nyuklia haina issue kama mabomu, ni kwa ajili ya mitambo ya umeme na nini. Kwa hiyo basi wakaingia mkataba na walikuwa wanarutubisha isizidi asilimia 3.67. Kama mtakumbuka vizuri, ule mkataba Netanyahu hajawahi kuukubali.
Netanyahu
Hiyo sasa ni kutumia madini ya uranium katika kuzalisha nishati.
Katika kuzalisha nishati, kwa sababu inachukuliwa uranium ile inachukuliwa inapelekwa kwenye vile vipipa vinaitwa centrifuge, alafu inazungushwa inachakatwa yale makapi na ile yenyewe ambayo inatakiwa kuenda kufanyaje kutengenezea silaha. Sasa katika namna hiyo Netanyahu hakukubali ule mkataba kwa sababu aliona pamoja na hivi tukifika miaka 10 baadaye Irani hii mimi naona itaja kuwa na nyuklia. Pamoja na kwamba demokrati wao walikubali kuwalegezea vikwazo vya kiuchumi na kuingia huu mkataba, waliona ni fursa, lakini Israeli hawakuwahi kukubali. Na kwa kuwa Israeli hawakukubali, tunafahamu Donald Trump kwa kweli amekuwa ni anaibeba Israeli, amekuwa ni upande wa Israeli kwa ni zaidi ya rais yoyote wa Marekani. Na yeye mwenyewe amekuwa akijinasibu akisema yani hakuna rais yoyote Marekani aliwahi kuifanyia Israeli makubwa kama yeye.
Alivyofanya yeye.
Na tunakumbuka ameingia awamu ya kwanza 2007 akatambua Jerusalem kuwa the capital of Israel. Tunatambua kwamba Jerusalem ni makao makuu ya Israel na ubalozi wa Marekani ulihamishwa ukaenda pale Jerusalem kutoka Tel Aviv. Kwa hiyo katika namna hiyo basi kipindi cha 2017 anatamka Jerusalem kuwa mji mkuu, lakini 2018 nadhani ndo anaenda unilaterally mafungamano, yani maamuzi ya upande mmoja, Marekani akajitoa katika mkataba JCPOA, akasema kuanzia leo sisi hatukubali, hatuutambui ule mkataba. Na maana Trump kutoa tamko lile ni maanake tayari kamridhisha nani? Netanyahu, big up. Maanake kaenda kwenye analolitaka Netanyahu. Sasa toka pale maanake tunatarajia kitu gani baada ya Marekani kujitoa katika mazungumzo ya uranium na Iran? Sasa ndo baada hapo tukaona sasa alivyorudi Trump awamu ya pili, ambapo ni kitu tulichokuwa tunakitarajia pia kwamba Trump atarudi, kwa sababu Trump anarudi kwa sababu kuna kazi bado hajaifanya kwa ajili ya Israel. Kwa kuwa Trump amerudi, tukaona anajaribu kurudisha tena mazungumzo yafanyike ya uranium, lakini tumeona tena kumkuwa sasa kuna ukakasi. Sasa mzee kashaondoka, kaja kijana, pengine ni kitu gani tunaweza tukatarajia katika hizi? Wapo waliozungumza wengi, wakiwa mashehe wakubwa hapo walizungumza, wapo wachambuzi wakubwa wa kisiasa wanazungumza, lakini pengine tunatarajia kama Irani ataendelea kuwa na msimamo uliopo au akaendelea kuwa na msimamo mkali zaidi, kwa sababu huyu amkuja ni mtu mpya na ndo kwanza siku za kwanza hivi, na taarifa zinasema kwamba alikuwa ni mtu katika dauru ya ndani, yani alikuwa ni kiungo, alikuwa ni sehemu ya uongozi, ni kiungo wa ndani anayepanga mashambulizi ya kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Irani, alikuwa anapanga ile safu.
Uliopo sasa kwa sehemu ya uongozi.
Sasa inategemea akisha kuja atakuja na mapigo gani? Je, atabaki na msimamo wa babake kwamba nyuklia ni haramu na magharibi ndicho hawakitaki kabisa, na mazungumzo hayo yameshindikana, au je ataamua kubadilisha msimamo akasema kuanzia leo nyuklia ni halali, kutengeneza silaha za nyuklia? Sasa akisema vile na Israeli pia hawataki, tunaweza tukatarajia sura ikabadilika tofauti na tulivyotarajia, yani vita inaweza ikawa ni ngumu zaidi.
Swala ambalo umelizungumza ni Marekani alipojiondosha ni akabatilisha mkataba uliokuwa umesainiwa awali, lakini hofu kubwa unamgusia zaidi Israel. Kwa faida ya wanaokutazama wanaweza wakawa wanajiuliza maswali mengi hasa silaha atengeneze Muiran, lakini shaka liwe kwa Israel ambao kimipaka hawafungamani. Hii inakuwa inasababishwa na nini, ama hofu kubwa ya Israel inatokana na nini kwa taifa la Iran?
Pengine zipo sababu za kidini na wengine huwa wanapenda kuzungumzia sababu za kiuchumi, lakini ukiangalia moja kwa moja, mimi naweza kusema sababu ya kidini ipo, haikwepeki. Kwa kuwa tukiangalia tunapozungumza Israel, maana yake umeenda kugusa maandiko. Hakuna Israeli pasipo Waisraeli au hakuna Israeli pasipo Wayahudi, mfano kama hiyo. Lakini kikao cha kwanza cha Wazayuni cha mwaka 1897 kilifanyika mjini Basel katika mji mkuu kule Switzerland. Kikao cha kwanza cha Wazayuni walipokaa pale wakasemaje? Lengo lao ni kurudisha taifa la Kiyahudi, a Jewish state, taifa la Kiyahudi. Na mkuu kabisa pale Theodor Herzl kwenye kile kitabu aliandika The Jewish State, alikiandika mwaka mmoja kabla, ni kwamba ni azima ya Wayahudi kurudi pale Jerusalem na kuasisi taifa. Sasa tunavyoona mkakati ule, tukaja vita 1917, vita ya kwanza ya dunia imeanza 1914 mpaka 18. Sasa kipindi cha 1917 ilitokea jambo, tunaona waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Arthur Balfour aliandika ile barua Yani kama tangazo, declaration, akasema ni azimio la serikali ya Uingereza kutambua taifa la Israeli katika ardhi ya Palestina, kwa kuwa Motomani alishindwa na himaya ya Mashariki ya Kati ilikuwa ndani chini ya Motomani, na yeye akawa ameshindwa, amepokwa maeneo yale yakawa chini ya Mwingereza na Mfaransa, akagawana Mashariki ya Kati. Kwa hiyo katika namna hiyo sasa tukaanza kuona taswira mpya ya Israeli. Israeli imekombolewa kutoka kwa Waotomani. Sasa kinachotokea ni nini? Tunaona vita ya kwanza ikaisha ya dunia, ikaja vita ya pili ya dunia ikaisha, ambayo vita ya pili ya dunia ikatuletea mabadiliko ya kijiografia katika siasa ya dunia. Tulikuwa tuna League of Nations chini ya Mwingereza. League of Nations ikaondoka, kifo cha kawaida. Mwingereza akafa, kifo cha kawaida, kwa sababu tunajua Ulaya yote ilitetereka kiuchumi.
Sahihi.
Sababu Mjerumani silaha alokuja nazo alikuwa anazamisha meli za Mwingereza, ilisababisha Marekani kuingia vita ili kumnusuru Mwingereza. Na huo ni mpango ambao Wayahudi waliufanya kumuingiza Marekani vita ya kwanza ya dunia, amnusuru Mwingereza kutokupigwa na Mjerumani. Sasa 1947 Umoja wa Mataifa unakuja unakuwa ni niaba ya League of Nations, kama jumuiya ya madola tunaweza tukasema. Sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakuja na Mwingereza mwaka 1920 alipewa mamlaka ya Israel, ya Palestina na League of Nations kuwa chini yake. Akasema 1947 akarudisha mamlaka ya Palestine, akarudisha mamlaka ya Palestina chini ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, Palestina itakuwa chini yenu kuanzia leo na mimi sio, haiko kwangu. Hiyo ni mwezi wa pili 1947. Nadhani mwezi wa 1947, ehe, ndio tunaenda 48.
48 sasa tunaenda. Hiyo 47 twende 48.
Sasa mwezi wa 11 Mwingereza akapeleka pendekezo liasisiwe taifa la Israel. Na kwa kuwa almanusura hakukuwako na kura ya turufu, hakukuwako na hakuna aliyepinga veto, hakuna aliyepinga. Dunia nzima ilibariki, kura zote zikaanguka kwamba Israeli fanyaje, iasisiwe. Mwaka 1948 wanapata taifa, lakini kwa kuwa Waarabu walipinga na Wapalestina wakapinga, akasema sisi ndo tuko wengi kuliko wao, wao wako 750,000, sisi tuko milioni 2 na lakini inakuwaje sisi tuache, na sisi ni wazawa pia, tunawaachiaje maeneo? Waarabu wakapinga, Palestina akapinga, ikabidi kwa kuwa baraka za dunia zimepatikana, zimepita, wakaingia kinguvu na maeneo wakachukuliwa. Ndio maana nakumbuka mwaka wa janga, mwaka 48. Sasa tutatoka hapa, inakuwaje Israeli bado tunaiona inayoyoma, inaenda tu, ardhi imekombolewa, taifa wamepata 2017, mji mkuu wa kuwapata Israeli Jerusalem. Hapo nadhani kuna maelezo mengine zaidi ya kidini pia yapo ambapo hayatakiwi kupuuziwa, kwa sababu baada ya kupata Jerusalem lipo jingine zaidi ya Jerusalem, ambapo ndo tunazungumza mgogoro wa Mashariki ya Kati. Jerusalem ni kwenye lile hekalu la Suleimani, tunaitwa Baitul Maqdis, kwenye hekalu la Suleimani, ambapo pia kama mnapita pita mtaona kwamba katika ndoto za Wayahudi ni kupata hekalu, kujenga hekalu pale. Ile hekalu analijenga vipi kama hajabomoa? Lazima abomoe ili wajenge mchoro mpya. Lakini pia ni katika maono yao pia kwamba Trump pia atawasaidia katika hili kama alivyowasaidia kuwapa mji mkuu wa Jerusalem. Kwa hiyo ninavyoliona hili ni kwamba Israeli kwanza, haya mambo yapo yalizungumzwa, ni nguvu wanazo, tusibeze, kwa sababu hii ni point moja ya msingi. Unajua kuitawala dunia hauhitaji uwe na eneo kubwa kama Urusi. Kuitawala dunia hauhitaji uwe na watu wengi bilioni 1 kama Uchina.
Unatakiwa uwe na nini?
Yaani kutawala dunia, tatoa mfano mmoja uliokuwa hai. Mwingereza katawala dunia. Hivi mimi nikisema Mwingereza alitawala dunia, takuwa na mapenzi kwamba ninaipenda Uingereza au nimezungumza uhalisia? Takuwa nimezungumza uhalisia, kwa sababu Uingereza ni kisiwa.
Umezungumza kile.
Uingereza alikuwa na watu wachache, lakini ameweza kuitawala China ina watu bilioni 1 leo. Ameweza kuitawala India, ameweza kutawala Mashariki ya Kati pale, ameweza kufika Amerika Kusini na Afrika pia. Sisi alikuwa ni mkoloni wetu. Ili taifa dogo limewezaje kutawala dunia? Nguvu hizo alitolea wapi? Ana jeshi kubwa kiasi gani? Hapana, ni mapinduzi ya viwanda karne ya ngapi? Ya 19 ndio alimwezesha Mwingereza kuwa na nguvu ya kuweza kuwadhibiti watu wengi duniani. Kwa hiyo kutawala dunia, unaweza kuambiwa huenda Israeli baadaye ikaitawala dunia kwa maana ya kiunabii, kwa maana ya maono, lakini pia hata siasa ya dunia ikatai. Mwingereza ameshatufungulia njia kuonesha kwamba ikiwa Mwingereza leo kutawala dunia, kumbe kutawala dunia ni teknolojia utakayoimiliki, mfumo wa kuweza kumiliki wa uchumi, lakini pia na mambo mengine, ideolojia au nadharia yako, ima ya kisiasa au ya nini, je, itauzika na itakubalika kwa watu?